Tunaishukuru serikali kwa kutujengea hii parking, kwa kuwa mwanzo tulikuwa tuna parking kwa mfano Kichangani kule, usalama wa gari, usalama wa mali kwa kweli vilikuwa haviridhishi, lakini kwa sasa serikali imetujengea hapa, wako vizuri kiusalama.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya parking hii hapa na parking zingine za hapa Momba. Hapa kuna flow nzuri, parking zingine ilikuwa vyoo ni shida, mabafu shida, tunalipa kutaka ukiamka asubuhi lazima uende ukalipia shilingi 1000 upate kuoga. Lakini parking hii hapa vyoo vipo visafi kabisa, mabafu yapo. Ukishalipia parking maana yake na huduma zingine kwamba ni free kuoga. Umeona bana. Ni tofauti sana. Tofauti zile zingine kwamba flow ilikuwa hakuna, unaingia mara umekata spring, umepasua booster, lakini parking hii hapa ni nzuri. Sema tu tunaona labda kwa baadaye iongezwe iwe kubwa.
Nashukuru kwamba wilaya ya Momba na mkoa kwa ujumla wa Songwe kututengenezea maegesho ambayo kidogo yamekidhi uhitaji wetu. Tuko na maegesho mengi ya makampuni mbalimbali, lakini kidogo yanakuwa yanapungua vitu kama mahitaji muhimu tu, tunaweza tukaita facilities.
Huu mradi una thamani ya bilioni 1 milioni 628, na mradi huu utakapokamilika utakuwa una uwezo wa kupaki malori 300. Yakipangwa vizuri tutapaki malori 300. Kila lori hapa linalopakiwa hapa kwa siku linachajiwa shilingi 3,000. Ukipiga mahesabu kama mradi wetu utakamilika, haya malori 300 kwa siku, ukipiga mahesabu ya makadirio ya 3,000 kwa gari kwa mwezi tutakuwa tunapokea milioni 27. Kwa mwaka mzima piga mahesabu hapo utaona ni kwa kiasi gani halmashauri itafaidika katika mradi huu, na utaongeza sasa kiwango cha mapato ya ndani. Tuna eneo kubwa, tuna ekari kama 22 hapa. Kwa jinsi tunavyoona magari yanazidi kuongezeka hapa, tumepanga kuongeza eneo la mradi ili kwa kupitia vyanzo vya ndani tuweze kupanua na mradi wetu uweze kupokea malori mengi. Lakini kwa upande wa fedha za halmashauri, kwa fedha hizi ambazo tuna mwaka huu ambao tunaumalizia kesho kutwa, tumeshatenga milioni 80 kwa fedha za ndani kuongeza katika mradi huu wa yadi ili tuisaidie, tutasaidiana sana na serikali kuu katika kupanua miundombinu ya maegesho haya ili kukidhi mahitaji ya malori Tunduma. Lakini ukiangalia malori yetu yalivyopaki hapa, tumeelekeza kutakuwa kuna maeneo ya kupaki malori ya mafuta, lakini kutakuwa kuna maeneo ya kupaki malori mengine ya mizigo mingine ili kuepuka kama kutakuwa kuna mlipuko na kadhalika. Lakini hata kiusalama pia itasaidia. Eneo hili lina eneo la mapishi kwa madereva, lakini pia tumenunua TV na king'amuzi, lakini tukasema na huduma zingine zingine, chupa ya chai, mtu hawezi kukosa kahawa na kadhalika. Lakini ukiangalia usalama, sawa, ukiangalia miundombinu, choo, mazingira ni mazuri, lakini tuna ulinzi mzuri tena kwa silaha za moto hapa. Kwa hiyo gari litakalokuja kupaki hapa una usalama wa uhakika wa mali zako. Huu mradi utaongeza mapato yetu ya ndani na hatimaye bajeti ya halmashauri itapanda kupitia mradi huu. Na huu mradi umeanza kama wiki 3 zilizopita. Sasa hivi tumeshaanza kupokea wastani wa malori 40, 45 kwa siku. Kwa hiyo na unaona tunapata malori kila siku yanaongezeka. Na tumejitahidi kutangaza na tunaongea na makampuni mengine ya Dar es Salaam ya wapi ambayo yana malori mengi kwa mpigo. Lakini pamoja na wengine ambao hata ana lori moja ni fursa kwao kuja kupaki kwenye yadi yetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.